Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, bila shaka watu wengi sana tunamfahamu mpiga picha wa msanii wa muziki wa Bongo Flava mkubwa sana hapa barani Afrika. Hapa tunamzungumzia Lukamba. Bila shaka watu wengi sana tunamfahamu Lukamba, ni kijana mmoja mstaarabu, mtaratibu, mpole, sema anaongea sana. Inasemekana kwamba eti amempa mimba dada yake Diamond Platnumz. Hapa namuongelea Queendarleen, si mwingine ni Queendarleen. Ana ugumu wote ambao waga na act kwa nao. Unajua Queendarleen waga anavunga kama mgumu mgumu fulani hivi, lakini siku zote hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Ukidumbukiza tu mkate kwenye chai lazima utasalenda na utasalimu amri. So inasemekana kwamba right now, sio inasemekana, na tabia za kimimba mimba tayari zimeanza kuonekana, na kuna nguo ambayo alivaa kwenye baby shower ya mtoto wa msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Diamond Platnumz na mwenzi wake Tanasha Donna. Kuna nguo alivaa na kimimba kikaonekana live kabisa bila chenga, kibendi kikaonekana live kabisa bila chenga. Sio sasa mambo ya kuanza sijui kufikiria fikiria tena, sijui atakuwa na mimba, sijui atakuwa nayo. So mimba anayo. Hiyo mimba sasa ni ya nani? Mtu ambaye alikuwa amempa mimba ndo tulikuwa tunamtafuta ni nani? Je, ni Alikiba? Je, ni Harmonize? Je, ni Middle Simba? Je, ni wewe hapo au ni nani? Tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye amempa mimba, lakini kuna tetesi zikaanza kuenea kwamba Lukamba amehusika pale. Then ilo shuti alikupiga mwamba wala alikutoka nje, liliingia kwenye goli. So akafunga goli moja na mtoto atatoka mmoja na mimba ikawa moja. So right now Queendarleen ana ujauzito, na huo ujauzito unasemekana kwamba ni wampiga picha wa kaka yake Queendarleen ambaye ni Diamond Platnumz. Mtu ambaye tunamzungumzia hapa ni Queendarleen. Ebane, mambo haya. Lukamba na Queendarleen walionyesha kutokujali baada ya skendo hiyo kwamba Lukamba amempa mimba Queendarleen, na wote wawili kuamua kupostiana kwenye Insta story zao kwamba baba kijacho mama kijacho. So walionyesha design fulani kama we don't care, lakini kuna kitu ambacho kiukweli kilinistua siku ya jana. Kitu hicho kilifanywa na Lukamba, sio Lukamba, alikuwa ni mpenzi wake Lukamba. Unajua Lukamba waga na mwanamke fulani hivi mzuri sana, ndiye mtu ambaye amemzalia mtoto wake, so ni mama mtoto wake, na siku ya jana ilikuwa ni birthday ya mtoto wake Lukamba. Sasa huyo mdada anaitwa Shumimi, ni mzuri kupita maelezo, ni mzuri mashallah, Mwenyezi Mungu kamjaalia. Alikuja kucomment kwenye picha ambayo Queendarleen aliposti. Queendarleen aliposti picha ya mtoto wa Lukamba, alikuwa anamuisha birthday mtoto wa Lukamba. Huyo Shumimi ambaye ni mpenzi wa Lukamba akaja kucomment kwa kusema, akaweka emoji za kucheka kwanza, akasema asante dadake, naomba waje mapacha ili Lukamba awe baba watatu. Ebane, sio waje mapacha kwa Shumimi, hapana, waje mapacha kwenye hiyo mimba ambayo Queendarleen anayo sasa hivi, na wakija mapacha Lukamba ataitwa baba watatu. Kwa sasa hivi ana mtoto mmoja, Queendarleen akizaa mapacha wake, anaomba waje mapacha, sio kwamba ana mapacha, no, anaomba waje mapacha ili Lukamba aitwe baba watatu. So huyu design fulani kama ametuthibitishia hivi kwamba huenda Queendarleen anaweza akawa na mimba kweli hiyo ya Lukamba, au kama hana mimba ya Lukamba basi huenda wanafanya matani tu, baada ya maneno ya watu, baada ya watu kuongea sana kwamba Lukamba amempa mimba Queendarleen, so huenda anaujua ukweli kwamba sio ukweli, that's why ameamua kucomment mpaka kwenye picha ya Queendarleen na kiroho safi. Sijaona kama amecomment kwa gubu au amecomment kwa kukasirika, no, that's why ameanza kwa emoji ya kucheka, au ndo hivi anacheka na mengi, yani anacheka huku analia, anacheka huku analia na mengi. Unajua kuna mtu anaweza kaonyesha sura ya kucheka, kumbe moyoni analia isivyokuwa kawaida. Ebane, hayo sisi hayatuhusu, tusubirie mwisho wa siku tutajua mimba ni ya nani, ni ya Lukamba kweli au sio ya Lukamba, lakini dalili zote zinaonekana kama ya Lukamba bana. Na mtu akiwa na mimba kuna dalili fulani hivi za kimimba mimba huwa anazionyesha. Kuna mtu akiwa na mimba anaanza kutamani kuchapa viboko, anatamani kurudi shule achapwe viboko, anaweza akaanza kumpa mume wake fimbo, aanze kumchapa viboko. Ndo hali ambayo right now anaipitia Queendarleen, na ugumu wote au ugumu wote tupa kule. Sasa hivi ni mlaini, amelainika kama marage ya Mbeya. Ebane, naomba nisiongee sana, it's your time now. Niachie maoni yako hapo chini, namaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Mtu mzima mwenye Middle Simba MIDDL3DD3 Simba Young au kabisa nsiozeni ilikuwa nea. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu zote za mitandao ya kijamii tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu nalo ni Middle Simba, ukinifollow kule utakuwa umetisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Ngoja leo niseme kitu. Kuna Unakuta msichana yupo tu Slay Queen. Yeah, Slay Queen. Wanajulikana ma Slay Queen. Nataka kupiga picha sasa, piga pose.
Unataka kuagiza wazungu midomo yao wamefanya surgery, my friend. Lips zinabinuliwa, zinatengeneza vizuri. Sasa mimi kama mimi mwenyewe na uzuri wangu ipo tu. Hii ni lips yangu. Sasa nataka nibadilishe nionekane na mimi na lips kali kama Kardashian, kama wanani. Kumbe ndio nazidi kujaribu. My friend, kuwa kama ulivyo, kama boyfriend utapata tu.
Imagine ningeimba muhogo kwa R&B ama kwa sukurumba.
Haina haja.
Mungu wangu jamani, Mungu. Ngoja tujaribu. Mizuri kwa kutafuna, ukipata mibichi mibichi, azwa ile ilotuna, sio vinjiti vinjiti, nakula kwa kujikuna, utampiti kalikiti, ogola mwanza la kisukuma, kwa bedi mpaka kwenye kiti kimoko, ama upate muogo wa jang'ombe ya koko, kisha nashushiaga na monde. Alafu muogo muogo. Muogo muogo. Ngoja leo niseme kitu. Kuna unakuta msichana yupo tu Slay Queen. Yeah, Slay Queen. Wanajulikana ma Slay Queen. Nataka kupiga picha sasa, piga pose.
Unataka kuagiza wazungu midomo yao wamefanya surgery, my friend. Lips zinabinuliwa, zinatengeneza vizuri. Sasa mimi kama mimi mwenyewe na uzuri wangu ipo tu. Hii ni lips yangu. Sasa nataka nibadilishe nionekane na mimi na lips kali kama Kardashian, kama wanani. Kumbe ndio nazidi kujaribu. My friend, kuwa kama ulivyo, kama boyfriend utapata tu.
Imagine ningeimba muhogo kwa R&B ama kwa sukurumba.
Haina haja.
Mungu wangu jamani, Mungu. Ngoja tujaribu. Mizuri kwa kutafuna, ukipata mibichi mibichi, azwa ile ilotuna, sio vinjiti vinjiti, nakula kwa kujikuna, utampiti kalikiti, ogola mwanza la kisukuma, kwa bedi mpaka kwenye kiti kimoko, ama upate muogo wa jang'ombe ya koko, kisha nashushiaga na monde. Alafu muogo muogo. Muogo muogo. Ngoja leo niseme kitu. Kuna unakuta msichana yupo tu Slay Queen. Yeah, Slay Queen. Wanajulikana ma Slay Queen. Nataka kupiga picha sasa, piga pose.
Unataka kuagiza wazungu midomo yao wamefanya surgery, my friend. Lips zinabinuliwa, zinatengeneza vizuri. Sasa mimi kama mimi mwenyewe na uzuri wangu ipo tu. Hii ni lips yangu. Sasa nataka nibadilishe nionekane na mimi na lips kali kama Kardashian, kama wanani. Kumbe ndio nazidi kujaribu. My friend, kuwa kama ulivyo, kama boyfriend utapata tu. Haina haja.
Imagine ningeimba muhogo kwa R&B ama kwa sukurumba. Mungu wangu jamani, Mungu. Ngoja tujaribu.
Mizuri kwa kutafuna, ukipata mibichi mibichi, azwa ile ilotuna, sio vinjiti vinjiti, nakula kwa kujikuna, utampiti kalikiti, ogola mwanza la kisukuma, kwa bedi mpaka kwenye kiti kimoko, ama upate muogo wa jang'ombe ya koko, kisha nashushiaga na monde. Alafu muogo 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 muogo.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.